Kwa kutulia. Kalia mataka makalio mawili. Nataka kichwa. Inamisha hapa, nataka kichwa. Inama, inama kija, inama.
Wewe zombi. Umepigaje hapo?
Haujui.
Yaani mpaka useme. Mume wangu, lakini mbona watu wanavyonicheka mimi unanitia aibu kiasi hiki jamani? Mungu wangu. Swaiba. Swaiba. We Swaiba.
Mwanao mimi sasa hivi mama
Mimi nakuita muda wote hata uitiki.
Wanaitaka taratibu wenzio, sio unaleta kiukali kiasi hicho. Niambie.
Safi.
Umeamkaje kwani?
Nimeamka vibaya.
Umeamka vibaya hivyo vipi?
Hivi tabia uliyofanya jana umeona nzuri?
Tayari. Tayari umeshaanza kunipanda kichwani. Ina maana kwamba wewe unanipangia mimi sasa maisha ya kuishi, si ndivyo?
Ndio vile.
Mke wangu, hivi ni hivi, wewe hauwezi kunipangia mimi namna ya kuishi, sawa? Unanipangia pangia kama nani sasa wakati mimi ndo mwanaume humu ndani?
Kwa hiyo tayari unanifokea Swaiba?
Tabia uliyoifanya sio nzuri. Haiwezekani unaniita kwanza kama mtoto. Sawa, alafu nafika hapo unaanza kuniambia sijui oh, sijui hii imekwaje kwaje sijui jana unanipangia maisha ya kuishi mimi.
Kwa hiyo tabia jana ile ilikuwa nzuri.
Hivi mke wangu, sikiliza. Wewe unataka tuanze kuonekana vibaya kwenye jamii, sio? Eh?
Hiyo sasa unataka kunipiga au?
Wewe mwanamke, sasa hivi naona kabisa kwamba yani heshima yako imeshuka. Sawa?
Imeshuka.
Imeshuka.
Yaani mimi jamani leo napigwa. Maisha kama haya mwenzenu. Swaiba ananipiga mimi. Mwenzenu na mimba jamani. Mungu wangu. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Hapa sina ndugu. Swaiba mwenyewe ndio hivyo sasa hivi kaingia kwenye masuala ya pombe. Oh Mungu wangu. Lakini ndio mshirikisha tu Swaiba, nitafanyaje? Maisha haya mimi yani sasa hivi mpaka napigwa. Mwanaume huyu nikimwambia nini jamani, atafurahi kweli huyu? Naogopa hata kumwambia mimi. Kata
Yaani
Mume wangu.
wewe mpumbavu nini bwana, unanielekeza nini? Acha ujinga wewe, mimi nishalewa hapa hapo. Vipi bwana? Ah.
Unataka nini wewe wakati umekaa tu hapo na kazi ya kula? Acha ujinga wewe. Mbwa wewe. Genge mmoja, hebu kwanza kata simu yako.
Uvumilivu umenishinda. Najua nitachokiamua mimi mwenyewe. Nitajua maamuzi nitakayochukua.
Simu yako ya mwisho ulinipigia nikiwa tungi na wananalewa, nikapokea nikakupokea, sikukusikiliza nikakukatia, sijui nini ulitaka ongea, najuta wahisi kukusikia.
Kama simu inaita hivi yani sijui nani anapiga ule sasa hivi tushalewa. Kaa mbali nimelewa.
Narudi home nakuta barua, na we umejilaza huwezi pumua.
Kata.
Ghafla pombe zinatoka kichwani, natingisha mwili na kuitani, povu linatoka mdomoni, pembeni nakuta na vidonge chini, akili narudi nakumbuka
Mama sielewi.
Maisha ya kunywa pombe
barua, nijue uliandika nini kabla kujiua.
Bana kwanza
Nasoma barua na nyong'onyea, machozi yanatoka yanaangukia barua.
mbona simu inaita tena bana?
Mola rudisha siku nyuma kidogo, niseme hata samani.
Nakapiga simu.
Mola rudisha siku nyuma kidogo, najiuliza kwa nini mimi. Mola rudisha siku nyuma kidogo, nilikumbwa na kitu gani? Mola rudisha siku nyuma kidogo.
Chana pombe ni sawa sawa.
Wewe Swaiba, maliza pombe twende nyumbani. Tumeshapoteza muda mrefu. Tumekaa kwenye urabu.
Niseme hata samani.
Pombe tamu. We, simu sio nimezima hii tena mbona sasa?
Wewe
Mbona imewaka tena na
sikiza. Yule mpigo kupokea. Pokea uongea.
Kwenye barua aliandika, alinipigia nipe taarifa kwamba mimba yangu amebeba, hivyo nitarajie kuitwa baba.
kupika umepika? Chaka simu mara ya mkubwa wewe kata simu tena usaidie kukata
Yale matusi na kumnyanyapa vilimvunja moyo, akakata tamaa, akaona kama ngeza mwanaye angekosa baba bora.
pombe tamu, pombe tamu. Ngoja kwanza.
Vile nyumbani sirudi, mlevi mbwa, kiuliza nini naishia kumpiga, yani hata simtunzi na mburuza kwa michepuko, pesa zote na maliza.
Kwani wapi
Aje
Pombe tamu, pombe tamu.
Alo. Mimi nakuacha yule.
Pombe tamu, pombe tamu.
Emchweni.
Iza nikakukatia, sijui nini ulitaka ongea, najuta wahisi kukusikia.
Acha mapito hataki
Narudi home nakuta barua, na we umejilaza
acha mapita hataki kona njia wewe.
ghafla pombe zinatoka kichwani,
Acha mapita hataki.
nakuta barua, na we umejilaza huwezi pumua. Ghafla pombe zinatoka kichwani, natingisha mwili na kuitani, povu linatoka mdomoni, pembeni nakuta donge chini, akili
Dada, mke wangu. We, mke wangu. We, mke wangu mama unalala sana.
narudi nakumbuka barua, nijue uliandika nini kabla kujiua. Nasoma barua na nyong'onyea, machozi yanatoka yanaangukia barua. Mola rudisha siku nyuma, Mola rudisha siku nyuma kidogo, najiuliza kwa nini mimi. Mola rudisha siku nyuma kidogo. Mola rudisha siku nyuma kidogo.
Bwana tena amka.
Wewe siwezi kuwa mganga huko. Wewe
Sasa wewe, hebu ngoja kwanza subiri kwanza. Wewe njia yenyewe hakuna.
Njia ipo. Twende.
Ndio naona kama vile umande unapigika pigika.
Njia ipo, twende.
Kama vile wakai watu.
Wewe simama. Vipi? Mbona kama mmelewa?
Hamna.
Mtu mzima anakwaga hivi?
Wazima kabisa, hatujalewa sisi.
Karibuni.
Karibuni, karibuni, karibuni Kilingeni.
Asante.
Kaa chini hapo. Kaa chini kijana. Vijana. Vijana, naona unaenda kushoto kulia, unakuja Kilingeni umelewa. Kwa nini? Karibuni, karibuni, karibuni. Mna shida gani vijana?
Sio sana. Huyo sana.
Ai.
Anasumbuliwa sana. Huyu nimekuwa mtu wake.
Ah, basi nyamaza, kumbe shida sio yako. Nanengeneka kwa nini? Ongea mwone shida hapo.
Bwana mtaalamu, mimi nimekuja bwana, nina shida pale nyumbani pale.
Ai. Ongea, ongea kijana, nakusikiliza.
Yaani pale kuna matatizo ambayo yananisumbua sana pale nyumbani.
Yako nimeijua kijana.
Ndio.
Niko nataka tilela tu movie ninayo mwenyewe.
Ndio.
Ah, naomba navyoongea sema tawile, acha kunengeneka, tulia kijana.
Tawile, tawile.
Ulioa wewe kijana?
Ndio nilioa nani sada, ndio nilioa.
Mke wako kashafariki au upo naye?
Fariki.
Umefanya makosa makubwa kijana. Hayo ndo anakugharimu katika maisha yako, uishi kwa amani kijana.
Tawile.
Tawile.
Kijana, mpe mwone matatizo hilo dudu lishikilia. Mpe, mpe, shikilia. Shikilia.
Kamata, acha umama wewe.
Ongea kimoyo moyo na hayo ongea nao tu, usiogope. Hao watanituma nikusaidie. Ongea nao tu kijana, usiogope. Ukimaliza sema. Hapa shida zako zimeisha kijana. Mimi ndo mganga wa simati jini ile. Kijana, fungua simati kwanza nipatie akili. Akili kidogo. Ai. Akili imekuja. We kijana, unanengeneka nini? Kaka kutulia.
Hii ni ya mkuu peke yake. Mwenyewe sinywagi.
Unajua simati nimechanganya na nini? Chukua kijana, chukua kijana. Shida zako zimeisha. Nige hiyo kidogo nichungulie aliyoyaongea na wa mizimu. Naona makubwa sana unataka kusaidiwa kijana. Kwa hili tatizo lako nitakugea tiba. Shikilia kijana. Shida yako imeisha kijana. We mlevi, acha kuangalia vitu vya watu, havikuhusu hivi. Shikilia hii. Shika kwa nguvu.
Kamata, acha uoga wewe.
Shikilia hiyo. Dawa ina masharti, ukikosea masharti nayokupa hapa usirudi tena, sikujui kabisa.
Naenda kuifanyaje?
Ongea kama mwanaume, hiyo dawa naenda kwenye kaburi la mke wako. Utaichomeka katikati, katikati, yaani namaanisha katikati. Utaichomeka hiyo dawa ukikosea masharti. Alafu ukimaliza kuchomeka, unarudi nyumbani, usiangalie nyuma. Ukikosea utakoma. Hapa sikujui mimi.
Shika kijana, shika kijana, usiondoke kwanza, kaa kwa kutulia. Kalia mataka makalio mawili. Nataka kichwa. Inamisha hapa, nataka kichwa. Inama, inama kijana, inama.
We zombi.
Umepigaje hapo?
Haujui? Hemu tembeeni huko, mnasapoti upinde tu. Kakosema shariti mimi huko simu. Tembea.